Unatarajiwa kukamilika mwezi wa Februari mwaka ujao kabla ya Kenya kuandaa dimba la soka la bara Afrika AFCON 2027.
Leo mchana Rais William Ruto alizuru uwanja huu hapa jijini Nairobi na kukagua kazi inayoendelea kufanyika. Uga huu wenye uwezo wa kuwa na mashabiki 60,000 utaigharimu serikali zaidi ya shilingi bilioni 44, na hii ni kulingana na Waziri wa Ulinzi Soipan Tuya.
Na majeshi ya humu nchini na kampuni ya ujenzi kutoka Uchina zinafanya kazi usiku na mchana kukamilisha mradi huu. Wanajeshi pia wanajihusisha na ujenzi na ukarabati wa nyuga za Kasarani na Nyayo. Mwaka huu Kenya itaandaa mashindano ya CHAN mwezi wa Agosti.
Hii miradi ya affordable housing, market, stadium, physical facilities inasaidia kuajiri vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo hii kazi tuendelee nayo. Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Na mimi nataka niwaambie hii itaendelea bila break, si ndio? Hapo bila break, mimi niko hapo. Kazi bila break. Tunasema ni kazi bila, tunasema ni kazi bila. Tuendelee na hiyo.
Tukiachana na hayo.